Nimejionea tumeahidiwa kiasi cha fedha kwa ajili ya kununua eneo ili tuepukane na adha ya kupanga, lakini yule mtu wakati kachukua ile fedha na kaenda kufanya mambo yake, na kibisha nitamtaja sasa hivi anamiliki shule ya sekondari huko Kibaha. Na ndio maana naomba kwa uchungu, tafadhali wa Tanzania, mabosi, naomba mnapotoa sadaka yenu, hebu fikeni moja kwa moja mpaka wanapotoa husika, wakamilishieni sadaka yao. Watu wakati sio watu wazuri. Narudia tena, watu wakati sio watu wazuri. Mwenyezi Mungu abadilishe wawe watu wema. Kwa majina anaitwa Musa Ali Musa Bilali. Kwenye taasisi hii ya Alzam Orphan Center mimi ni katibu. Ni mambo mengi sana tumepitia ya malezi na tunaendesha malezi ya kiroho na elimu ya dunia na akhera. Lakini haswa kuna kitu ambacho mimi huwa kinaniudhi sana na kinanikera sana na sipendi kukiona. Hii tabia ya mtu wa kati. Mtu wa kati ni mtu ambaye anayedhulumu haki za watoto wenye uhitaji. Mfano, mathalani wewe bosi ambao unakwenda kuchangia kwenye kituo cha watoto yatima, unapeleka sadaka yako. Najua bosi uko busy sana, majukumu mengi. Nawe pia unamwamini mtu wako ambaye ni rafiki kwamba awasilishe sadaka yako kwenye kile kituo. Sasa anachokifanya yule mtu wa kati, hafikishi kama kilivyo. Kama ulimpa 100 anafikisha 20. Hii sio kama hadithi, ila mimi mwenyewe binafsi nimeyaona, na ni kwa sababu nipo katika hii taasisi takriban miaka 10 sasa. Ndio vitu ambavyo mimi huwa vinanikera na ninaudhika na ninaumia sana moyoni kwangu kiukweli. Niwaombe mabosi ambao mnajitolea kutoa sadaka hizi kwa watoto yatima na wenye mazingira hatarishi, mpange muda, mfike, mwakabidhi wenyewe viongozi wa pale au wale walezi, mwambie bana, sadaka yangu ni hii, lakini mkiwapa tu wakati havifiki. Tafadhali nawaomba Watanzania wenzangu, mabosi wote, jamii nzima kwa ujumla na wizara husika pia vile vile, Mungu awajalie hili lifanikishwe kwa muda stahiki kabisa. Lakini kikweli tabia ya mtu wakati inanikera sana. Ukitolea mfano kwenye kituo chetu sisi hiki cha Alzam, kuna watu namna hiyo tayari wamekwisha jitokeza, wapo. Mmojawapo ni msanii mkubwa sana wa maigizo ya filamu Tanzania, tena ni mdada kwa jina, si nimtaje? Hapana, basi acha nimuhifadhi tu. Amedhulumu pesa taslim shilingi 600,000 iliyotolewa na mfadhili kwa lengo la kusaidia. Swala la pili, mwezi wa Ramadhani, kuna mdada amejitoa kwenye mitandao kwamba yeye ni mwakilishi wa kituo cha watoto yatima na amepewa sadaka nyingi. Tumeona kuna mafuta ya kula, kuna sukari, kuna tambi, kuna maharage, tumeona pale. Amesimama kama mwakilishi, lakini kikweli hatumjui. Basi angekuwa mwakilishi amejitolea na akafika, lakini hakufika. Sio hivyo pia, nimejionea tumeahidiwa kiasi cha fedha kwa ajili ya kununua eneo ili tuepukane na adha ya kupanga, lakini yule mtu wakati kachukua ile fedha na kaenda kufanya mambo yake, na kibisha nitamtaja sasa hivi anamiliki shule ya sekondari huko Kibaha. Na ndio maana naomba kwa uchungu, tafadhali wa Tanzania, mabosi, naomba mnapotoa sadaka yenu, hebu fikeni moja kwa moja mpaka wanapotoa husika, wakamilishieni sadaka yao. Watu wakati sio watu wazuri. Narudia tena, watu wakati sio watu wazuri. Mwenyezi Mungu abadilishe wawe watu wema.
Yaani nililelewa nikiwa toka nipo mdogo, walezi wangu walinilea kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Katika kituo hiki cha Alzam Orphan Center najivunia vitu mbalimbali kama vile kusomeshwa. Katika maisha hamna kitu kikubwa kama, yani katika maisha hakuna kitu kikubwa kama elimu. Unapokuwa na elimu inakusaidia kufanya kitu chochote, na hamna kitu kikubwa zaidi kama elimu. Kwa mimi nashukuru sana katika kituo hiki kimenisaidia katika kunisomesha, mahitaji mbalimbali yamenisaidia ikiwemo mavazi, malazi, masuala ya ada za shule kipindi kile, masuala ya uniform nini imenisaidia. Lakini mimi nilifanya mtihani wa kidato cha nne mwaka jana nikapata wastani wa division 2.21. Serikali ikanichagua moja kwa moja katika chuo cha usimamizi wa fedha pale IFM kwa ajili ya kusoma kozi ya Computer Information and Communication Technology. Lakini changamoto kubwa inatukabili katika kituo hiki ni swala zima la ada. Katika chuo ambacho nimepangiwa gharama zake ni 1,045,000 kwa mwaka mzima.
Lakini kutokana na kituo hiki hakina ufadhili wa kudumu, hivyo basi tunaomba mtu yoyote atakayeguswa na jambo hili aweze kuwasaidia walezi wetu ili apate kutuendeleza na zaidi na zaidi kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Jafari Shabani, ni kijana wa Alzam Orphanage Center na sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo cha Center for Foreign Relations, chuo cha diplomasia kipo Kurasini pale ambapo kinakuwa kinahusiana na masuala ya uhusiano wa mambo ya kimataifa. Changamoto yangu kwa nyie kama wadau ni swala la ada. Jamani, mimi ninaishi hapa kuanzia awali mpaka sasa hivi hatuna mfadhili wa kudumu. Na kama tunavyojua sisi pale kwetu ada tunalipa shilingi 1,200,000, lakini mpaka sasa hivi bibi mkubwa wangu mashallah amepambana pambana kuongea na watu mbalimbali, tumefanikiwa kulipa shilingi 700,000, lakini bado shilingi 500,000 na shilingi 515,000. Naomba nitumie fursa hii kuifikisha kwenu hiyo kama wadau kwamba tunaomba mnisaidie hicho kiasi cha pesa, kwa sababu kwa ukosefu wa hiyo hela imesababisha sasa hivi nimeshindwa kufanya mtihani wangu wa mwisho wa UE. Nimeandika barua na nikaenda kunegotiate na uongozi wa chuo, wakasema basi tunakupa muda mpaka mwezi wa 9 tarehe 6, wenzako wakiwa wanafanya mtihani wa special inabidi uwe tayari umeshafikisha hicho kiwango. Ninalifikisha kwenu. Wote tunajua faida ya umuhimu, I mean, wote tunajua faida ya elimu, wote tunajua umuhimu wa elimu. Kwa sisi ambao tumetokea katika makao kama haya, na unapofika katika level hii, maana yake ni kwamba tayari mtu unakuwa una vision nyingi, mtu unakuwa unahitaji wewe ufanye kwa niaba ya kuwasaidia wengine ambao wako nyuma yako. Tunaomba jamani, mnisaidie hicho kiwango cha pesa ndani ya huu muda ambao wameweka mpaka kufikia tarehe 6 mwezi wa 9 niwe nimeshafikisha na niweze kufanya mtihani wangu wa mwisho. Shukrani sana.